Infantino ni nani hasa? Hebu tazama hapo.
Alizaliwa Machi 23 mwaka 1970 huko mjini Brig nchini Uswisi. Infantino ni Mswizi mwenye asili ya Italia na pia ni mmiliki wa shahada ya kwanza ya sheria ya chuo kikuu cha Fribourg kilichopo nchini Uswisi, lakini pia anazungumza lugha sita tofauti kwa ufasaha mkubwa ikiwamo Kiitaliano, Kifaransa, Kijerumani, Kiingereza na Kihispaniola. Kabla ya kujiunga na shirikisho la soka barani Ulaya, Infantino alihudumu kama katibu mkuu katika kituo cha kimataifa cha mafunzo ya michezo katika chuo kikuu cha Neuchâtel, awali akiwa mshauri wa bodi mbalimbali za kimichezo katika nchi za Italia, Hispania na Uswisi. Kwa sasa Gianni Infantino ni katibu mkuu wa shirikisho la soka barani Ulaya UEFA, wadhifa anaotumikia tangu mwezi Oktoba mwaka 2009. Tangu kuteuliwa kutumikia wadhifa huo, amekuwa kiungo bora cha ushirikiano baina ya klabu na mataifa barani Ulaya na kupelekea kuimarika kwa soka la bara hilo na hata sheria za UEFA kuheshimika na kutambulika na bodi za kimataifa. Katika utumishi wake ndani ya UEFA, Gianni Infantino ameboresha utendaji kazi wa shirikisho hilo kwa njia za kidiplomasia, ikiwemo kuanzishwa kwa sheria ya matumizi ya fedha, kuboreshwa kwa ruzuku kwa vyama vyote vya soka barani Ulaya na kuboreshwa kwa mashindano ya soka barani Ulaya kwa ngazi zote. Kama hiyo haitoshi, Infantino alipendekeza kuongezwa kwa idadi ya mataifa yanayoshiriki michuano ya mataifa bingwa barani Ulaya UEFA Euro mwaka 2016 na kufikia nchi 24, na pia akifanya jitihada kubwa za kuyafanya mashindano hayo kuchezwa katika bara lote, ambapo mwaka 2020 mashindano hayo yatafanyika katika nchi 13 tofauti. Gianni Infantino ambaye ni mwanasheria mashuhuri alianza kuitumikia UEFA mwaka 2010, wakati huo akihudumu katika kitengo cha sheria, biashara na masuala ya kiufundi kabla ya kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa masuala ya kisheria pamoja na mkuu wa masuala ya leseni za vilabu barani Ulaya Januari 2004. Mwaka 2015 serikali ya Ugiriki ilipitisha sheria mpya ya michezo katika nchi kutokana na kashfa ya rushwa iliyokuwa ikiliandama shirikisho la soka la nchi, kitendo kilichosababisha maandamano makubwa. UEFA na FIFA walitoa onyo kwa shirikisho la soka la nchi hiyo na kwamba wangewafungia kuto kujihusisha na masuala ya kimichezo kutokana na serikali kuingilia masuala ya husuo michezo. Gianni Infantino kama katibu mkuu wa UEFA aliongoza juhudi za kidiplomasia za kutatua mgogoro huo kwa kushirikiana na serikali ya Ugiriki na kufanikiwa kulinusuru taifa hilo.
Huyo ndio Gianni Infantino, rais mpya wa shirikisho la soka duniani FIFA, kuanzia leo akiwa na umri wa miaka 45 tu, mwanasheria anaenda kuongoza FIFA. Na